Pesa chukueni, pesa mchukue. Hii maharagwe na mchele tuko na wasiwasi kidogo. Iko wazee pale kwetu Laikipia wamekula hii mchele, wanarudisha ripoti ya kwamba transformer imezimika. Eh? Hii mchele na maharagwe ya Kasongo iko hatari, mkuwe careful. Mumesikia mambo ya Singapore? Ni uongo si uongo? Mnajua ni uongo? Sasa pale kwetu wanakuja kesho hapo Nyeri, pale inaitwa Kabiruini, atakuwa na vijana 15,000, kila mmoja watapewa 25,000. Hao vijana nimeongea na hao watu yangu, mwambie hiyo 25,000 mkichukua msaidie wazazi kulipa school fees, si ndio? Msaidie wengine kulipa hospital bill, si ndio? Mpigie Kasongo makofi, akishaondoka mseme watano, si ndio? Si iko namna hiyo? Lakini tumekubaliana akienda any other meeting akisema mambo ya Singapore, watu wanaanguka na kucheka, wanamchekelea kwa sababu ni muongo. Na mimi nataka hata nyinyi Wakamba akija hapa na uongo mchekelee, mtamchekelea? Tufanye practice kidogo, tufanye nione kama mnajua kuchekelea mtu ya uongo. Haya, watu ya Kathiani nimefika hapa, mimi najua hamkunichagua, lakini nimejipanga na kina Kawaya na wengine, na mimi najua sijafanya kazi hapa Ukambani. Mambo ya maji bado, mambo ya barabara bado. Najua huyu Kalonzo naona apeleki nyinyi vizuri, kama angekuwa na mimi labda ningefanya kazi, lakini msijali, nyinyi wa Kenya, msijali. Najua hii maneno ya bottom up haijafanya kazi. Hiyo mpango ilikuwa jua kali kidogo, sikuwa nimeiunda vile nilitaka, lakini vile nimekuwa rais, nimepata wataalamu, nimepanga vizuri. Sasa watu ya Kathiani, watu ya Machakos, naomba mkiongeza mimi miaka 5, hii Machakos na Makueni itakuwa kama Singapore, itakuwa kama Singapore. Hiyo ndio dawa ya huyo mtu. Hakuna haja ya kubishana na yeye kwa sababu ni muongo. Tumesikilizana Wakamba, niagize maredio ya Wakamba tuzungumze masaa ya asubuhi ama ya jioni. Asubuhi ndio mnasikia maneno mkiwa fresh, na usilie mambo ya maharagwe na mchele na nini, mkule tu, lakini mkuwe careful. Pesa chukueni, pesa mchukue. Hii maharagwe na mchele tuko na wasiwasi kidogo. Iko wazee pale kwetu Laikipia wamekula hii mchele, wanarudisha ripoti ya kwamba transformer imezimika. Eh? Umesikia? Mtachungana na hiyo mchele na maharagwe. Hii mchele na maharagwe ya Kasongo iko hatari, mkuwe careful. Na pesa mkichukua msipeleke nyumbani, usichanganye na ile yako. Hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa mkulete pale sokoni na mulipe madeni ya Shailo, na usinunue mbuzi na usipeleke mtoto shule hata pita. Hiyo ni pesa ya kukuliwa soko. Mkuwe careful. Pale mlimani nimesimamisha hiyo maneno ya hiyo maharagwe. Wazee wameniambia mkubwa wetu, hii maharagwe imetuumiza. Simamisha, simamisha. Kwa sababu hatujui imewekwa nini. Hii maharagwe watu napiga laini for 7 hours. Mheshimiwa Kalonzo, kungoja kutoka asubuhi mheshimiwa afike, unapewa kilo 1, anangoja 7 hours. Kuiva hivi haraka inachemuka masaa 4. Hiyo ni masaa 11. Masaa 11 ukienda kibarua, si utanunua maharagwe? Ni ujinga, si ujinga? Asanteni sana watu wetu ya Kathiani. Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Huyu Kalonzo Musyoka nitembee na yeye. Na mimi sijawahi kutembea na timu haishindi. Mkiniona mimi pahali niko, hapo ndio ushindi uko. Huyu Kalonzo Musyoka, huyu Ruto anakosea heshima, anamuita mjinga na kumdharau.
Wa Mwenyezi Mungu atarudi hapa nyumbani na heshima.